Benchi la ufundi la Tanzania Prisons limesema linatarajia kuja na mpango madhubuti wa kuikabili Azam FC kutokana na ubora wa timu hiyo, huku wakidai wataendelea kubadili mbinu mbalimbali kulingana na wapinzani wao. Sami Kisika anaripoti kutoka Rukwa.
Hapa ni shule ya sekondari St. Mary's Chemchemu ambapo kikosi cha wajelajela hao wanazidi kuimarisha viungo vyao kwa mazoezi ya jioni ya leo, ilhali wakiwasubiri wageni wao Azam FC katika mchezo utakaopigwa kwenye dimba Nelson Mandela Jumamosi ya Septemba 26.
Tumejipanga vizuri, tunajua kabisa tunakuja kupambana na timu ambayo imeshafanya vizuri katika michezo yake mitatu. Sisi tuna pointi 4, tumepoteza mmoja, tumeshinda mmoja, tumetoa draw moja. Kifupi hatuangalii kwamba wao wameshinda michezo yote, tunachoangalia tutaingia na discipline kubwa ya kuangalia tunacheza vipi na Azam.
Kwa pamoja, kocha msaidizi Shaban Kazumba na kapteni kikosi hicho Leonard Mpalile wamezungumzia maoni ya baadhi ya wapenzi wa soka ambao wameshauri kuimarisha kwa sehemu ya kiungo na safu ya ushambuliaji ya timu hiyo ili waweze kupata mabao mengi nyumbani na hata ugenini.
Unajua mpira sisi tumeingia Sumbawanga ni mechi first mechi ya na unajua hilo mwandishi wa habari unafahamu, unajua hamna kitu nani kama kuanza mchezo wa kwanza katika uwanja wa nyumbani mara ya kwanza, na tumeanza na timu ngumu ambayo inawakilisha nchi katika mashindano ya Afrika. Namungo sio timu ndogo, imewasajili wachezaji ambao wataenda kuwakilisha kombe la washindi Afrika nadhani. Kwa hiyo na imani kubwa tuliingia kwa tahadhari kubwa. Kwa hiyo watu wanaweza kaona labda mbele palipwaya, katikati pamepwaya, kwetu sisi sivyo.
Hii ni timu na unapokuwa kwenye timu lazima unacheza kutokana na plani ya mwalimu na technical bench inavyotaka. Kwa hiyo niseme kabisa kwamba sisi tuna wafungaji wapo na tuna timu bora. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba the way ambavyo tulivyocheza mechi na Namungo ni kutokana na aina ya game plan ambayo ilikuwa imepangwa na technical bench. Kwa hiyo ni ahidi tu kwamba kila mechi itakayokuwa tunacheza ina maana tunacheza na timu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunacheza na aina ya planning tofauti tofauti. Kwa hiyo ni watoe tu off kwamba sio kwamba timu yetu haina mastriker au haina wafungaji, tuna wafungaji wazuri, tuna wafungaji bado vijana.
Kikosi cha Azam FC kinatarajiwa kuwasili katikati ya wiki hii kutoka jijini Mbeya, na kwa mujibu wa ratiba ya bodi ya ligi, mchezo wao na Tanzania Prisons unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 alasiri kwenye dimba la Nelson Mandela mjini Sumbawanga. Mimi ni Sami Kisika, Azam Sport.